Hii haiko kule kwenu. Hii inapatikana New Life peke yake. Hii kanisa zingine hawakufundishi. Inapatikana kwa Pastor Ezekiel peke yake.
Inafundishwa.
Eh?
Inafundishwa.
Ati
Huwa inafundishwa, watu wanapona.
inafundishwa kweli?
Inafundishwa. Haya kabisa.
Kweli.
Kwani siku inafungua?
Kama inafundishwa ungepona ukoma, usingepona New Life.
Kweli.
Kama inafundishwa ungeponea huko, usingeponea kwa Pastor Ezekiel.
Kwa Pastor Isaac Pastor Isaac inafundishwa.
Si ndio? Sikia, nasema akisema kuna mtu ataangusha pepo, lakini kulitoa bado ni kazi. Kuna mtu anaweza akafundisha hii kitu asiwe na power ya kuamrisha watu watoke kwa ile madhabahu. Eh?
Kweli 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 kweli.
Sababu ni gharama inalipa ndio awe na power. Wanafundisha sikatai kabisa.
Hakuna power.
Hata kule Katoliki wanafundisha, si wanasema acheni kuabudu miungu mje kwa Mungu. Si wamefundisha kama hii, lakini power tofauti.
Kweli.
Sasa tuangalie huyu amechunguza, amen, akapata kweli ako ndani ya covenant ya madhabahu ya mauti ambayo ni madhabahu ya shetani. Amen. Na alipochunguza akapata ako ndani ya covenant ya madhabahu ya uhai, na angependa kubadilisha madhabahu hayo. Lakini tunakuja kwa swali, je, utakapobadilisha madhabahu unaenda kwa madhabahu gani? Maana madhabahu pia yako tofauti. Maana huyu tuseme hii ni Catholic Church. Catholic, si ndio? Ni mfano lakini, na tuseme hii ni SDA. Vitu hii unaelewa hii? Amen. Baba, sijui kuandika itanisumbua. Mimi naandika hivyo tu, msinicheke tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nimeandika Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Catholic Church. Hii ni SDA. Amen. Na Catholic Church iko na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na SDA iko na madhabahu. Na New Life iko na madhabahu. Amen. Sasa hii Catholic Church na New Life madhabahu ni tofauti. SDA na New Life na Catholic madhabahu ni tofauti. Na sasa huyu anataka kubadilisha madhabahu. Amen. Na amejikuta kwa miungu. Na akipiga macho huku kwa Ukristo anakuta kwa Catholic Church wanaimba Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na akipiga macho kule kwa SDA wanaimba Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hapa ambapo mahali wasipoimba Yesu. Mpige Yesu makofi mazuri. Na akiwa ameamua kuhama aje hapa. Amen. Na akifika hapa, hii madhabahu kama haina nguvu, itabidi sasa ametangaza vita. Akishatangaza vita na madhabahu hii, ikija kumfuata ikute hana nguvu, ndiye amemalizwa kabisa. Ndiye amefanywa nini?
Amemaliza kabisa.
Ndiye amemalizwa kabisa. Maana saa zile watatuma mishale. Amen. Saa zile watakutumia mishale, wakute madhabahu yako hayana nguvu, niambie utaishi maisha gani? Lakini saa zile watatuma mishale, wakute madhabahu ya New Life yako na nguvu. Mwanangu, sasa waliotuma mishale ole wao sasa hawatasamehewa na hawatahurumiwa, watauawa wao.
Maana wa miujiza na madhabahu iliyo na nguvu yasiyojaribiwa, maana Mungu wetu hajaribiwi. Manabii 50 walitaka kwa majaribu wa bahari, wakapelekwa kwa bahari, wakachinjwa chinjwa moja baada ya mwingine, wakakatakata moja baada ya mwingine, maana miungu ya bahari haina nguvu. Mungu akapeleka 12